Wanakimbia, wachawi wanaokoka, watawala wanasalimu amri, wanasujudia mbele za jina hili. Na ndio maana tumesoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu kama ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Yeye pamoja ilikuwa yu namna ya Mungu, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, naye alijinyenyekesha akawa mtii, naam hata mauti, na mauti ya msalaba. Naye Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa vitu vya duniani na vya chini ya nchi kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Asubuhi ya leo likubali jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara. Nataka kuambia yoyote anayelikubali jina la Yesu atakuwa hajapoteza. Yeye ndo atakuja kuhukumu wanadamu chini ya jua. Yeye ndo hakimu atakuja kuhukumu wanadamu chini ya jua. Anayemkubali hakimu hawezi kupotea, atashinda kesi. Na kesi tulionayo asubuhi ya leo, nataka kuambia ni dhambi. Mungu lazima aihukumu dhambi, lakini ili aihukumu dhambi ni lazima neno kwanza lihubiriwe. Mungu ni Mungu wa haki, hawezi kuhukumu kabla hajaweza kuleta solution. Na solution ya dhambi, jibu la dhambi, dawa ya dhambi ni toba. Na mimi leo nakuhubiria leo, ukilikubali jina la Yesu, Yesu akiwa Bwana na Mwokozi na mpatanishi wa maisha yako, ukamkubali, nataka kuambia unasamehewa dhambi na utakuwa na nafasi nzuri ya wewe kuwa sehemu salama. Yesu hahitaji hela yako. Yesu hahitaji kazi yako ili akuokoe. Hahitaji kabila lako, anahitaji uliamini jina lake, uamini kazi zake, uamini utendaji wake. Hicho ndicho anachokihitaji Yesu Kristo. Asubuhi ya leo, wewe unayesafiri, asubuhi ya leo wewe unayefika kutoka kwenye safari, hebu liamini jina la Yesu. Jina la Yesu ni ngome imara mama, jina la Yesu ni ngome imara baba. Wenye haki wanapolikimbilia ili jina la Yesu wanakuwa salama. Wenye haki wanapolikimbilia ili jina la Yesu wanakuwa salama, mambo yao yananyoka. Jina la Yesu. Asubuhi ya leo nakuletea habari za jina la Yesu. Wakati fulani Yesu Kristo akiwa kwenye ziara zake alipita sehemu inaitwa Yeriko. Hapo Yeriko kulikuwa kuna mtu mmoja aliyekuwa anaona, kipofu maskini aliyekuwa jina lake Bartholomayo. Bartholomayo kipofu. Yule kipofu maskini akiposikia kelele za watu, maana Yesu alipokuwa akitembea alikuwa anatembea na crew ya watu wengi, zaidi ya watu 5,000. Yesu alikuwa anatembea nao. Aliposikia kelele za watu akauliza, jamani, kuna nini kinaendelea? Akaambiwa Yesu mwana wa Daudi anapita katika eneo hili. Huyo Yesu anaponya magonjwa, huyo Yesu anasamehe dhambi, huyo Yesu anafungua vifungo, huyo Yesu anafanya viwete watembee, huyo Yesu anafanya wagonjwa wapate kupona, huyo Yesu anafanya viziwi wapate kusikia. Sasa akaambiwa huyo ndo anayepita hapa. Bartholomayo akasema, kama anapita hapa mtu anaweza kufungua macho yangu, sitanyamaza kimya. Bartholomayo alichokifanya, alianza kupiga kelele, akapiga kelele, akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu Kristo mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Ndipo wakamnyamazisha watu, akaendelea kupiga zaidi kelele Bartholomayo, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na ndipo Yesu akawaambia, simameni. Akasimamisha makutano, akasema, sikilizeni, hebu mleteni huyo kwangu, huyo anayepiga anayeniita kwa sauti kubwa. Ndipo akamleta Bartholomayo yule kipofu. Yesu akamuuliza jambo moja, unataka nikufanyie nini? Haya, nataka nikuulize wewe ambaye uko katika kituo hichi, wewe ulio katika eneo hili, unataka asubuhi ya leo Yesu akufanyie nini? Yesu unapomwita huwa anaulizaga, anaweza kukuona kabisa una pesa, siku imeanza, anaweza kuona kabisa unaumwa, lakini Yesu afanye jambo lolote mpaka umwambie. Alimuuliza Bartholomayo kipofu, Unataka nikufanyie nini? Mama, unataka Yesu akufanyie nini? Baba, unataka Yesu akufanyie nini? Kijana, unataka Yesu akufanyie nini? Msafiri, unataka Yesu akufanyie nini? Mtumishi ndani ya stendi nzuri ya Magufuli Bus Terminal, unataka Yesu Kristo akufanyie nini asubuhi ya leo? Bartimayo akamwambia Yesu, nataka kuona tena asubuhi ya leo, nataka kuona tena, nataka kuona, maana mimi ni kipofu. Na ndipo Yesu akayashika macho ya Bartimayo akamwambia, sasa ona, na umesamehewa dhambi zako. Condition au masharti ya Yesu mara zote alikuwa anataka mambo mawili: umwamini na ukubali akisha kusamehe dhambi zako usirudie kutenda dhambi tena. Ndivyo uponyaji wa kimungu ulivyo, na ndivyo Yesu alivyofanya. Yesu hakuwaponya watu afu akawacha waendelee na dhambi. Yesu aliwaponya watu akawaambia, msitende dhambi tena, umesamehewa dhambi zako na kuponywa ugonjwa wako. Na hata alipomponya Bartimayo, pamoja na kwamba alimfuata, lakini alimwambia usifanye dhambi tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo Yesu anamhitaji kila mtu katika kada yake, katika profession yake, katika career yake. Jesus Christ need everyone because he's coming for those who need him. Haji kwa mtu yoyote tu. Yesu anakuja kwa mtu aliyemkubali. Yeye ni mwaminifu, tena yeye ni mstaarabu. Jesus Christ is a gentleman. Yeye ni mstaarabu. Kwa nini? Hawezi kuja mahali mpaka amekaribishwa. Ndio maana tukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nabisha mlangoni, mtu akisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia kwake, nitakula mimi pamoja naye na yeye pamoja nami. Asubuhi ya leo, ewe msafirishaji unayosafirisha watu, Yesu Kristo anataka ale pamoja na wewe, awe sehemu ya maisha yako. Hiyo ndio kiu ya Yesu. Anataka ale pamoja na wewe, anataka aanze na wewe, anataka atembee na wewe. Yesu Kristo ni mwaminifu mara zote, hajawahi kumwacha mtu aliyemjia. Nami nataka tuombe. Yamkini asubuhi ya leo kuna watu wanasema tunamtaka Yesu, tunamtaka Yesu na nguvu zake, tunamtaka yasaidie maisha yetu. Mimi nakwenda kuomba bure, siombi kwa chochote, situmii chochote, natumia jina lake tu. Yumkini unahitaji maombi asubuhi ya leo, unamhitaji Yesu asubuhi ya leo. Ninakukaribisha tuombe na wewe popote ulipo, ulipo kwenye usafiri, uliko hapa kwenye kituo, ulipo unapita popote, nataka niombe na watu. Unaona unataka siku yako iende vizuri, nataka niombe na wewe, nataka niombe na wewe. Natoa mwaliko, nataka niombe na watu. Yamkini kama unaona unahitaji maombi asubuhi ya leo, karibu, karibu nikuombee. Unahitaji maombi, unahitaji jina la Yesu likusaidia asubuhi ya leo, karibu tuombe na wewe, karibu tuombe na wewe. Hapana kumwonea haya Yesu, maana yeye hakutuonea haya juu ya msalaba wa Kalvari. Yesu Kristo juu ya msalaba wa Kalvari, yeye alipokuwa ameandikwa juu, aliwavuta watu wengi wakaja kwake, na yeye anataka kusaidia asubuhi ya leo. Kwa hiyo yote unahitaji maombi, unahitaji maombi, unaumwa kichwa, mambo yako hayajakaa vizuri, mambo kwenye ndoa hayajaenda vizuri, unahitaji maombi asubuhi ya leo, ninakukaribisha nikuombee. Tumepewa bure na tunatoa bure. Hilo ndio neno la Mungu lasema hivi, mmepewa bure na ninyi toeni bure. Asubuhi ya leo nataka niombe na mtu mmoja ambaye anasema namhitaji Yesu, nahitaji Yesu ayanyooshe maisha yangu. Basi nakukaribisha, nakukaribisha tuombe. Yumkini umetoka safarini, unahitaji maombi, njoo tuombe. Maombi hayana gharama yoyote. Kwa wanaojua maandiko matakatifu, maombi ni bure. Maombi hayana charges yoyote. Kwa yeyote anayejua ukweli wa neno, Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Aidha unaenda ofisini na popote, lakini unahitaji maombi asubuhi ya leo, karibia hapa tuombe na wewe. Mungu atafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu ni mwaminifu. Taomba bure kwa ajili yako, Na Mungu atakusaidia.